Mheshimiwa Tadayo, jiandae Mheshimiwa Songe, jiandae Mheshimiwa Kimei.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuchangia hoja ya kamati hizi tatu muhimu, kamati ambazo ziko katikati kabisa katika jukumu letu la Bunge la kuisimamia serikali. Kwa hiyo niwapongeze kamati zote tatu kwa taarifa zao nzuri. Kimsingi mimi naziunga mkono taarifa zote tatu, lakini nitachangia kwenye taarifa moja tu kwa kifupi sana ya PIC. Lakini kabla sijaenda hapo, nimshukuru sana CAG kwa kazi yake nzuri ambayo amekuwa akifanya kila wakati, inayoziwezesha kamati hizi kutupa taarifa ambazo zinatufungua na kutuwezesha kuisaidia zaidi serikali kwa namna hii ya kuisimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, makampuni yetu haya ya umma yapo ambayo yamefanya vizuri, lakini yapo ambayo yameendelea kupata hasara. Kila mwaka taarifa zake ni hasara, ni hasara, ni hasara. Kila mwaka lazima tunasikia hasara TTCL, kila mwaka tunasikia hasara NARCO, tunasikia hasara NDC, tunasikia hasara ATCL na kadhalika, pamoja na mengine. Sasa kampuni inapopata hasara, mwenye kampuni sasa, ambayo kwa sasa hivi ni sisi wananchi, kwa sababu ya mashirika ni ya umma, tunakuwa na mambo matatu. La kwanza, labda tukakope ili tuongeze mtaji. La pili, labda serikali ikusanye kodi kwa wananchi kwetu sisi, alafu iende iwape wao wafanye biashara. Lakini la tatu ni kuingia kwenye utaratibu kama wa PPP. Wakati wa kurekebisha mashirika ya umma serikali ya awamu ya tatu, yale ambayo yaliingia katika mfumo wa PPP yalionyesha mafanikio makubwa sana. Hatuna kelele zozote Tanzania Breweries, hatuna kelele zozote Tanzania Cigarette Company, hatuna kelele zozote NMB na mashirika mengine mengine ambayo yaliingia katika utaratibu yameendelea kufanya vizuri. Sasa yale ambayo yaliuzwa moja kwa moja, mengine yalikufa, mengine yalibadili mwelekeo akafanya kitu kingine. Kwa hiyo inaonekana kwamba utaratibu huu wa PPP kama umeandaliwa vizuri na ukasimamiwa vizuri, ni utaratibu mzuri ambao unaendeleza mashirika vizuri na serikali endelee kupata kodi. Laiti TTCL ingeingia katika mfumo wa PPP, pengine ingeweza ikashindana katika sekta ya mawasiliano ambayo ina ushindani mkubwa sana, lakini kwa sababu ilibaki yenyewe imeendelea kuzama na kila mwaka tunahesabu hasara. Sasa mashirika yetu yanaitwa mashirika ya umma, lakini kwa hali ya uchumi wa sasa hivi ni lazima ya operate kama mashirika binafsi, ya operate kibiashara. Hata kama sio private, basi angalau yawe quasi private, yani yawe kama nusu private. Sasa hili shirika liweze kwenda mbele, lazima liwe na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza pawe na bodi nzuri, na cha pili pawe na management nzuri. Sasa mashirika haya ya umma ambayo sisi ni mali yetu sisi umma, ambaye tunamtazama sisi, ambaye tumemkabidhi dhamana ni bodi. Sasa bahati mbaya sana bodi zetu nyingi ambazo zimekabidhiwa mashirika haya ya umma, sijasema zote, lakini nyingi ni zile ambazo kwenye corporate world wanasema ni mushroom board, yani bodi uyoga, ambazo ziko pale tu hazina umahiri na sekta ile wanayoisimamia. Matokeo yake wanaendeshwa zaidi na ma CEO na management hasa na ma CEO au pengine na wenye viti, wanakuwa hawawezi kutupa matokeo yale ambayo tunayataka kwa sababu hawana umahiri kwenye aina ya biashara ambayo ile shirika linafanya. Kumekuwa na malalamiko ya pale na pale kwamba wanaingiliwa labda na serikali au nini, lakini mimi nadhani kuingiliwa ni sehemu tu ya kukosa umahiri. Kama bodi ni competent, itakataa kuingiliwa, itakuwa na misimamo, na ikishindikana wanajiuzulu. Kwani shida iko wapi? Wewe unakabidhiwa kazi unaharibu, alafu baadaye unatuambia sisi kwamba kuna mtu alikuingilia. Mbona wakati anakuingilia ulikuwa usemi au uchukui hatua? Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa kabisa ni kupata viongozi kwenye haya mashirika katika maana ya bodi ambao wamebobea kwenye zile sekta na wako tayari kufanya kazi, si wako tayari kubembeleza ili waweze kusurvive. Hapana, hilo ni tatizo. Na pia sheria ifuatwe, wapewe uhuru wa kufanya kazi zao, kama vile kurecruit wafanyakazi. Tuziruhusu bodi, hata kama wanaamua kutafuta CEO kutoka nje, wacheni watafute. Sisi tunachotaka ni faida, mwisho wa siku tuione imekaa mezani. Tuwape nafasi hiyo, lakini tusiwaingize kwenye mambo ambayo yanawakwamisha katika kufanya kazi. Na mimi msisitizo wangu kwa kweli ni kwamba Pale ambapo bodi inaona kwamba imeingiliwa kiasi cha kushindwa kufanya majukumu yao, ni bora wajiuzulu tu kuliko kukaa hapo alafu tunapohesabu hasara watupe taarifa, watupe habari za namna hii kwamba kuna fulani alituingilia. Bodi zetu lazima zitambue kwamba kazi yao wao ni kugovern, sio kumanage, ni kutawala, sio kuongoza. Bodi lazima itawale shirika ili mwisho wa siku ituletee faida na ituambie kwamba walifanya nini. Na bodi zisimamie mashirika yetu yaingie katika miradi ambayo kweli italeta faida. Kwa mfano, wataalamu wa real estate wanasema kwamba mradi wa real estate utakuwa ujilipe baada ya miaka 18. Kama ni zaidi ya hapo ni kuachana nayo biashara, kwa sababu kama inalipa miaka 18 haijalipa zaidi ya hapo, ni kwamba utaanza kukarabati ile jengo lako ulilojenga na faida hutaiona. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye biashara ambazo kweli tunaona kabisa kwamba zitalipa na tusiwe watu wa visingizio. Sasa kuna baadhi ya miradi ukiangalia kule kujenga kwenyewe miaka 18 inakaribia. Sina hakika kama jengo kama Mzizima Towers pale Dar es Salaam toka limeanza kujengwa ni miaka mingapi, ukaja ukajumlisha sasa na muda kama litaleta kweli return. Mimi napata mashaka sana. Kwa hiyo bodi lazima ziwe katika mazingira ya namna hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nadhani ili kweli tuweze kurealize kupata faida kutoka kwenye mashirika yetu, tunahitaji hali kidogo kama ya mapinduzi katika sekta hii. Lakini kama tutaendelea na business as usual, mimi sidhani kama tutaweza kupata faida katika mashirika yetu haya. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi yangu kwa upande huo ni machache kwenye kamati hiyo moja tu ya PIC, mengine wengine watachangia, lakini naunga mkono hoja ya kamati zote tatu kwa sababu ripoti zao nilisikiliza vizuri. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.